Kipsigis, jamii ya Wakalenjin, sababu maisha yakiwa magumu, gharama ikipanda juu, mafuta ikipanda, nauli ikipanda, inatupandia sisi wote. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir, nilimuuliza nikamwambia, wewe unaona mambo yako sawa? Akasema, Wamalwa, ukale si ugali bwana. Bei ya ugali ikipanda inapandia hata mkale pia. Kweli si kweli? Asante, Mungu awabariki kutukaribisha.
Asante, tumekubaliana watu wetu. Si mimi ndio nisaidie William Ruto akuwe rais. Ni mimi, si mimi. Ni watu ya mlima, si watu ya mlima. Akatutenga, akatusaliti, akasema hana haja na sisi. Sasa sisi tumeamua vile tulimsaidia, tutapeleka yeye nyumbani, si ndio? Mimi nilimuuliza hii Wakale walikupigia kura watakula siku gani? Anasema yeye kama Ruto amekula, Murkomen amekula, Faruk na Sudi, ati Wakale wote wamekula. Kuna kitu kumekula nyinyi? Si mnaumia kama Wakenya wengine? Yeye pale State House amefungulia watu ya mlima. Wakienda huko kila mtu 10,000. Waluya wamejaa hapo, Wajaluo wamejaa pale. Nyinyi kuna siku mmeitwa pale Ikulu? Nyinyi mkipata pesa mnaweza kujikuna? Ni ubaguzi, si ubaguzi? Unajua yeye anachukua nyinyi for granted. Ati kwa sababu nyinyi ni jamii yake mtampigia kura bila kufanyiwa kazi. Sasa yeye anaita watu anawapatia pesa. Hii pesa imeibiwa. Kama wengine wanapewa na ni ya kuibiwa, hata nyinyi Wakibigis simupewe. Iko makosa? Si kwake ni hapa Kilgoris. Si mtakatia hapa? Aite nyinyi pia mpatie ile pesa anapatia watu wengine. Mimi lazima nitetee nyinyi. Si mlimpigia kura? Mimi nitakuja tuongee maneno. Mnataka nikuje? Tutangaze mkutano? Mtatengeneza mursik? Mtapaka maziwa? Mimi nawapenda sana watu ya Mulot, nyinyi ni waungwana na mtakuwa na sisi kwa serikali mpya, na msikuwe na wasiwasi. Mtu asidanganye nyinyi ati mtatengwa. Nyinyi ni Wakenya wenzetu na nyinyi ni watu waungwana, na mimi namuelewa, na tutahusisha nyinyi kikamilifu. Na mimi nataka muingie chama cha DCP. Mtaingia DCP? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, na mkuja mchukue tikiti ya DCP. Ile ya UDA imepewa wabunge wale wako kwa viti tayari. Hapo mtachinjwa. Mtakuja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.